Kufanya mtihani wa kitaifa mara nyingi si kazi rahisi na huwa na changamoto zake kwa kila mwanafunzi. Hali pia haijakuwa rahisi kwa baadhi ya wanafunzi kama vile Terry Charity ambaye amelazimika kufanya mtihani wake akiwa na mtungi wa gesi ya oksijeni ili kukabiliana na changamoto za afya kufanya mtihani wake wa kitaifa. Brenda Wanga anaarifu.
Kila asubuhi Paul na Lucy huamka mapema ili kumwandaa binti yao kwa mtihani wake wa KCSE. Terry Charity amekumbana na changamoto nyingi katika azma yake ya kukata kiu ya elimu na haswa mtihani huu wa kitaifa. Inambidi kuhamisha vifaa vyake vya oksijeni kutoka nyumbani kwao eneo la Juja, kaunti ya Kiambu hadi shuleni King David Junior na kupelekwa kwenye chumba maalum cha mtihani. Safari ya Terry kwenye mtihani wa kitaifa haijakuwa rahisi. Msichana huyu alipatwa na matatizo ya kiafya alipozaliwa, ila amefanikiwa licha ya changamoto zake kutafuta elimu.
Amekuwa na changamoto ya mwili hapa na pale, tunampeleka anatoka, lakini sasa ameenda wakati amefika kidato cha form 3 aingie form 4, ndio alipatwa na shida na tukampeleka hospitali.
Terry hakusoma miezi ya Januari na Februari mwaka huu. Alipotoka hospitalini, maisha yake yalikuwa yamebadilika na sasa anategemea gesi ya oksijeni kutoka kwenye tanki hili ili kuendeleza maisha yake.
Kwa Kiswahili hasa mimi ndo ninamfunza Kiswahili, amekuwa akijitahidi mno, hata ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanafanya vyema kwenye darasa hilo, na nina matarajio atafanya vyema pia.
Sasa Charity yuko tayari kukamilisha mtihani yake kama tu wanafunzi wenzake licha ya matatizo ya kiafya na ya kifedha yanayotokana na hali yake.
Because in the morning they have to go with her, they make her settle, ni wao wanajua zile mashini, hizo mashini venye ziko zinaconnectiwa. And in the evening wanakuja wana disconnect mashini themselves and then go with her. So it's quite a hassle and it is very, very expensive to maintain her.
Licha ya changamoto hizo, Lucy na Paul wanashikilia kuwa wataendelea kujitolea kwa mtoto wao wa kipekee kwa matumaini kwamba mtihani hii itafungua milango kwa maisha yake bora katika siku zijazo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.